Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye huo waraka nimeona tumetoa tu adhabu ya viboko, lakini tunatambua watoto wetu wengi ambao wanaonekana ni wakaidi kwenye mashule inatokana kwa sababu wameathirika aidha na makuzi au malezi ya majumbani. Kwa nini tusiweke pia nafasi ya watoto hawa kupewa ushauri kabla ya kutanguliza viboko, kuwepo na ushauri, wapewe ushauri kabla ya kuadhibiwa kwa viboko kwenye huo waraka? Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndingo mbunge kama ifuatavyo. Kwenye maelezo pia niliyotoa hapa, nimetoa wito kwa walimu wetu wa shule za msingi, sekondari, lakini hii inaenda pia hata kwenye vyuo vya kati na vyuo vya juu, kwamba tuangalie ukubwa wa makosa, tuangalie pia umri, tuangalie pia na mahali na wakati wa makosa yalipofanyika. Na nataka nitoe tu taarifa Mheshimiwa Spika kwamba kwenye taasisi zetu za elimu tuna mlezi wa watoto wa kiume, tuna mlezi wa watoto wa kike. Na tumeweka hii walezi kwa lengo la kutoa pale ambako tunaona kuna umuhimu wa ushauri. Na kazi hii inaendelea shule ya msingi, sekondari, na tunatumia zaidi majina ya Kiingereza ya matron na patron, ndio ambao wanatumika kutoa ushauri na saha. Kwa hiyo pale ambako mwanafunzi anatenda kosa ambalo linahitaji kushauriwa wanafanya, na hii ndio inasaidia kupunguza pia hata mkanganyiko kwenye jamii kwa kutokana na nidhamu za watoto hawa. Lakini bado kwenye taarifa yangu nimeeleza walimu wana kazi nyingi sana wanazozifanya shuleni. Wanatumia muda wao katika kuwafanya watoto, kuwajenga katika maadili, lakini pia katika kuwafanya wadumishe mila, desturi na utamaduni tulionao, huku pia wakiwapa taaluma mbalimbali. Nimetoa wito pia kwa walezi ambao ndio wana nafasi kubwa ya malezi ya mtoto huyu kuanzia nyumbani, lakini pia hata mwenendo wake. Na baadaye nimetoa ushauri kwamba ni vyema wazazi na walezi wakawa wafuatiliaji wa karibu wa mtoto huyu badala ya kuachia majukumu hayo walimu pekee, ili wasaidie watoto hawa kubadilika, kubadilisha mwenendo, na mzazi akishiriki, tunaamini mtoto huyu atabadilika sana. Kwa hiyo tutaendelea kutumia hizo taasisi na idara hizo za ushauri ambazo ziko katika kusaidia pia kurekebisha mwenendo wa mtoto awapo shuleni. Asante.